Hela kuliko wote, kwa sababu hapo unaponiona kuna mavazi huwa mnionage nikivaa ya kicowboy kama nilivyovaa hivi, kwa sababu huwa navaaga shambani. Hapo unaponiona namiliki farasi kibao, namiliki ng'ombe kibao, namiliki mashamba kibao. Kwa hiyo mimi vijana wa kawaida hawa ambao wana flex na vigari, sio wana flex na tunyumba twa kukodi sijui nini, mimi sihangaiki nao. Yaani ukienda Uganda na ng'ombe 600 Nyankole wa kushiba. Ukienda kijijini kwetu na ng'ombe wa kutosha. Ukija Kenya nina bolani za kutosha. Si utaongea nini na mimi? Alafu miji ndo nayo Kenya. Kenya na mji, Uganda na mji, Tanzania ndo miji iko shagala bagala, mingine na majina ya watu wengine huko. Okay, nilichokuwa nataka kuzungumza cha msingi, kwanza nimeanza na majivuno au majigambo, kwa sababu kuna muda usipojisifia watu wanahisi haupo. Kwa hiyo unatakiwa ujisifie wajue kwamba upo. Yeah. Ninataka kuwa address vijana wa Tanzania. Punguzeni uvivu. Niko kwenye tour ya kuzunguka nchi tofauti tofauti kujifunza. Nimekuja Kenya, nimekaa almost kama miezi 5.
Sakata la Chief Goodlove ambaye ni moja kati ya ma-influencers, naweza nikasema ni influencers tajiri, kama anavyojinasibu yeye mwenyewe kwamba ni tajiri na ni mtu ambaye pengine ana fedha kuwazidi watu wote Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo imekuwa ni wakati sahihi kwa yeye kutoa ya moyoni, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimwataka sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba jamaa hana hela, jamaa hivi. Juzi kati nilikuwekea clip ya Mwijaku akimnanga kweli kweli Chief Goodlove kwamba pesa hana. Yani Mwijaku anamwambia kwamba Chief Goodlove wewe huna hela. Huna hela. Kama una hela basi tuoneshe hata kadi za magari ambazo unamiliki labda, au tuambie vyanzo vyako vya mapato na vitu vingine viendelee. Lakini Chief Goodlove hakubaki nyuma kwa sababu ni mbishi naye. Hivyo Wanyakyusa nao huwaga ni wabishi. Umeona bwana? Akaweza kuweka clip hii hapa akielezea namna ambavyo anamiliki mali nyingi katika hii East Africa yote anamiliki, kuna sehemu anamiliki labda ng'ombe, tena ng'ombe wengi zaidi ya 1000, lakini Tanzania pia ana mifugo mingi, anamiliki media, anamiliki kampuni ya wasanii, umeona. Lakini ingawa hii media anasema kwamba hataki kuizungumzia sana kwa sababu ni kitu ambacho umsikia vizuri hapa akizungumza akijinasi. Kwa upande wako wewe unahisi kwamba huyu jamaa mbona kama anatuchora, huyu jamaa mbona kama hatumuelewi vizuri, hela anayo au hana? Maana kuna time ilisemekana kwamba magari yake yamechukuliwa, lakini kumbe alikuwa anapelekea huko Nairobi. Sasa hivi anaishi Nairobi, na juzi kati hapa aliweza kumlipua Dudu Baya kwamba anataka ili apate interview ya hiyo podcast yake, anamwambia kwamba amlipe shilingi milioni 1. Kwa hiyo mambo ni mengi kumuhusu Chief Goodlove. Hebu weka maoni yako kwenye sehemu ya comment kuhusiana na huyu mtu, wewe una tafsiri.